Wa adhimisho hili. Nilidokeza kwamba leo tunaadhimisha misa hii tukimheshimu Mama Bikira Maria, mama wa kanisa. Yawezekana wengine mkajiuliza, twajua kuwa Bikira Maria ni mama wa Yesu. Hilo la kwamba ni mama wa kanisa nalo linatoka wapi? Ndugu zangu, kwamba Bikira Maria ni mama wa kanisa sio jambo ambalo kanisa limejitungulia lenyewe. Ni utashi wa Yesu Kristu, Bwana na Mwokozi wetu. Ukisoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 19 mstari wa 26 na 27, unakutana na Yesu ametundikwa msalabani na akitazama chini na kumuona mama yake na yule mfuasi aliyempenda. Hilo la mfuasi mpendwa tutalirudia. Mama yake na yule mfuasi aliyempenda. Akamwambia mama yake, mama, huyu ndiye mwanao. Alafu akamgeukia yule mfuasi mpendwa akamwambia, kijana, huyu ndiye mama yako. Katika tamko hilo, kanisa limefungamanishwa na Mama Bikira Maria. Katika tamko hilo, Yesu amelizawadia kanisa mama yake awe mama wa kanisa, na akatukabidhi sisi kwa mama yake tutambulike kama watoto wake. Kwa maneno mengine, kwa kutukabidhi kwa mama yake, Yesu ameendelea kuweka msisitizo kwamba sisi ni ndugu zake, sisi ni wapendwa wake. Na hapo nikirudia kile nilichosema, nitakigusia baadaye hicho cha mfuasi mpendwa. Itambulike kwamba kila mbatizwa ni mfuasi mpendwa wa Yesu. Lakini unakuwa mfuasi wa namna gani? Yesu ameshaamua kukufanya uwe mfuasi. Ni juu yako uamue kuwa mfuasi mpendwa au uwe mfuasi hovyo, kadiri ya matendo yako, kadiri ya vipaumbele vyako, kadiri ya mwenendo wako, utajidokeza kuwa mfuasi anayestahili kupendwa au mfuasi hovyo. Tumwombe Mama Bikira Maria kusudi atufundishe kuwa wafuasi wenye kustahili, wafuasi wema, wafuasi wanaotoa mfano kwa ulimwengu kwamba wanamjua, wanampenda na wanamfuata na kumshuhudia Kristo. Mama Bikira Maria ambaye ni mama yetu, mwombezi wetu na mfano wetu, pia ni kielelezo chetu na mwombezi wetu. Katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 51 tunamkuta Mama Maria na Yosefu ambao wamehangaika kumtafuta Yesu aliyekuwa amewapotea. Na wanapomkuta hekaluni wanamwambia, "E mwanetu, mbona umetusumbua? Hujui kwamba baba yako na mimi tumehangaika siku tatu tukikutafuta?" Na Yesu akawaambia, "Je, hamjui kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu?" Hayo Maria aliyasikia, na tunaambiwa kwamba aliyahifadhi ndani ya moyo wake. Hilo la kuhifadhi ndani ya moyo wake, ndugu zangu, ni neno zito linalompasa kila mmoja wetu. Alichohifadhi Maria ndani ya moyo wake ni yale yaliyomhusu mwanaye, ufunuo kuhusu mwanaye. Hakuyaelewa yote kwa mara moja, lakini aliyasikiliza, akayatafakari, akayafuatilia kwa sala na ibada, na akawa shahidi na mfuasi mwaminifu wa mwanaye. Sisi tunaoadhimisha kongamano hili la Ekaristi, kwa hadhi yetu kama wafuasi, tunaitwa tufanane na Maria mama yetu. Tufananeje naye? Kwanza, tuwe watu wa neno la Mungu. Tulipende neno la Mungu. Tulisome neno la Mungu. Tulitafakari neno la Mungu. Tulisali neno la Mungu. Na tulitangaze neno la Mungu kwa walimwengu wa zama zetu. Lakini tutakapokuwa tunafanya hivyo, neno hilo litatujenga, litatuongoza, litatuangaza, litatuwezesha tutekeleze kile ambacho tumesikia tukiagizwa katika somo la Injili ya leo, kuwa na mizizi ndani yetu, kuwa na mwelekeo unaostahili, kuzaa matunda yanayostahili ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, Ekaristi Takatifu tunayoiadhimisha itutie nguvu na ituwezeshe kuzaa matunda yanayostahili utawala wa Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi. Tusimame kwa maombi.